Mtazamaji bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimehappen huko mtandaoni bwana ni kuhusiana na ile live ambayo ilikuwa imetokea huko TikTok. Ni kwamba bwana, hivi karibuni Whozu amekuwa akifanya live katika mtandao wake wa TikTok, na of course amekuwa akibadilishana mawazo akizungumza na watu mbalimbali, na moja kati ya live ambazo zimeenda viral ni hii ambayo imefanyika hivi karibuni, ambapo Whozu alikuwa anazungumza na moja kati ya wadada ambao ni wadada maarufu huko TikTok. Sasa bwana Whozu kwa vile ni mtu famous maarufu, watu wengi sana walikuwa wana join live yake, wanamtumia gift na vitu vingine kama hivyo, na Whozu bwana alikuwa anajiachia sana, ambapo inasemekana kwamba kujiachia kwa Whozu katika hizo live ni moja kati ya sababu ambazo zimepelekea yeye na mzazi mwenzie Mama Oli, yani WEMA SEPETU, kutengana. Kwa hiyo bwana, inavyosemekana ni kwamba mpaka sasa hivi Whozu na Mama Oli kidogo kuna ugomvi umetokea, bado hawajaweka wenyewe bayana, watu tu wamekuwa wakispeculate kwamba huenda ni zile lives ambazo Whozu alikuwa anaruka huko TikTok. Kila mtu amekuwa na sababu yake, lakini wenyewe bado hawajatoa sababu halisi ya ugomvi ambao umetokea kati yao baada ya Juma Lokole mwenyewe kuannounce kwamba Whozu na mkewe au Mama Oli WEMA SEPETU wamegombana. Sasa Whozu mwenyewe bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram imebidi aonyeshe kwamba hizo live ambazo amekuwa akiruka huko mitandaoni bwana zimekuwa na manufaa chanya kwa upande wake, kwani zimekuwa zikigenerate revenue, yani zimekuwa zikimuingizia fedha na bwana kuna upande hapa wa coins ambazo amekuwa akitumiwa, yani ukitumiwa gift, zile gift zinakuwa coins, zile coin unazitransfer zinakuwa dola na unaweza ukazidraw ukaingiza pesa mfukoni. Sasa bwana, katika hizi live chache ambazo Whozu ameruka bwana, amepata coin takriban 1330, ambapo hizi ni idadi ya gift ambazo ametumiwa, ambapo bwana katika hizi gift bwana ukizitransfer kwenda kwenye dola bwana ni takriban dola 304. Umeona bwana, ukizitransfer hizo gift kwenye dola bwana ni dola 304, takriban kama 800,000 hivi ya Kitanzania. Sasa basi, huyu wadau mbalimbali huko mitandaoni baada ya Whozu kuposti bwana, watu wakashangaa kuona kwamba hicho kiasi cha pesa ni kiasi kidogo tu, imekuwaje kwa namna moja au nyingine, kama vile Whozu bwana ameona ni kitu cha kujitamba au kuflex mtandaoni kwamba ameingiza dola hizo kwa muda mfupi tu alivyokuwa live, yani kwamba ameingiza almost 800,000 za Kitanzania kwa kuingia live TikTok. Umeona bwana. Kwa hiyo hapa bwana tumekuja kucheki kuna jamaa hapa anafahamika kwa jina la Elidevi, ambaye huyu Elidevi bwana yeye amekuja kumsema Whozu kwa hiki kitu. Yeye ameandika kwamba bwana, sasa ndugu yangu Whozu, kupata dola 304 TikTok live ndio imekupagawisha mwamba? Ameuliza hivyo. Yani kupata hizo dola 304 huko TikTok baada ya kuruka live ndo zimempagawisha. Elidevi akaendelea kusema kwamba karibu kwenye uwanja wa content monetization, Facebook pia wanalipa vizuri tu, especially kwa sisi tuliopo nje, jiunge. Bwana mambo hayo. Huyo ni Elidevi bwana, amemwambia Whozu bwana aende pia Facebook, kwani na wenyewe pia wanalipa, hususan kwa watu ambao wako nje bwana, wanapiga pesa ndefu tu. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa huyu Elidevi bwana amekuja kama vile kumshangaa Whozu baada ya kuposti zile dola ambazo amezipata. Unaona bwana huko TikTok baada ya kuruka live. Na mtazamaji, nadhani habari ya WEMA SEPETU bwana bila shaka itakuwa imekugusa, imekufikia na unaelewa kabisa nini ambacho kinaendelea kwa sasa kumhusu mwanadada WEMA SEPETU. Tunaweza kusema kwamba Wema bwana amewaliza, amegusa mioyo ya watu wengi, kwani watu wengi sana walikuwa wanamfuatilia kutokana na kwamba mwanadada huyu bwana amekuwa akifanya vitu kwa miaka mingi hususan katika industry ya Bongo Movie. Na of course moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinagusa hisia za mashabiki zake ni issue ya yeye kuto kupata mtoto kwa miaka mingi. Sasa hivi kama unavyoona taarifa zinazidi kusambaa kuhusiana na Wema kujifungua, na wengi wamesema kwamba mnamo tarehe 12 mwezi Juni itakuwa kama vile ni sherehe ya taifa, siku ya kuadhimisha siku ambayo itakuwa inakumbukwa kwamba ndo siku ambayo Wema alipata mtoto wa kwanza. Lakini kama ulikuwa ufahamu ni Wema bwana huyu sio mtoto wake hii sio mimba ya kwanza kupata. Alishawahi kupata mimba hapo zamani au hapo awali, lakini kwa bahati mbaya mimba hiyo ikaharibika. Lakini this time around bwana ndo hivyo tena, Mungu si Asumani, amembless Wema na sasa hivi tunaona tayari yuko na mtoto na amejifungua. Yani ujauzito wa sasa hivi bwana haujaharibika, amefanikiwa kujifungua. So ni kitu kiukweli ambacho kimewafurahisha watu wengi. Watu wengi sana wametoa pongezi. Tumeona video nyingi mno, yani katika habari ambazo zina trend sasa hivi huko Instagram na mitandao mingine ya kijamii kama TikTok, ni habari ya Wema Sepetu kujifungua. So ni moja kati ya habari njema. Lakini pia vile vile imekuja kutuonyesha jinsi gani ambavyo Watanzania wameshikamana kumsapoti Wema Sepetu. Lakini pia vile vile ni kwamba issue ya Wema Sepetu kujifungua imekuja kuonyesha jinsi gani ambavyo, yani imekuja kuleta tena imani kwa Mwenyezi Mungu. Yani wadada wengi sana ambao hawajapata ujauzito wamepata imani tena kwa mara nyingine kwamba kama iwapo Wema amejifungua basi ni jambo ambalo linawezekana hata na wao pia, japokuwa wameteseka kwa muda mrefu kuto kupata ujauzito, wanaweza wakapata. Lakini pia vile vile ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuja kuinua brand au status ya Whozu. Maana Whozu sasa hivi bwana amepewa taski na Watanzania kwamba bwana inatakiwa baada ya kumpa ujauzito Wema, kuna wadada wengine pia hapa mjini na wenyewe pia hawajapata ujauzito kwa miaka mingi kama vile Lady Jaydee pamoja na Diva. Kwa hiyo kuna utani wa hapa na pale, watu wanasema kwamba Whozu bwana apite pia hapo awasaidie hawa wadada nao pia wapate ujauzito. Yeah, so basically bwana, hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini pia hili jambo bwana limeenda mpaka serikali. Tumeona mpaka viongozi wa serikali na wenyewe pia wameingilia kati, wamekuja wamempongeza Whozu pamoja na Wema kupata mtoto. Namzungumzia hapa waziri wa makundi maalum, maendeleo ya jamii, watoto na wazee. Hapa namzungumzia Mheshimiwa Dorothy Gwajima, na yeye pia ametoa ujumbe kwenda kwa Wema pamoja na Whozu kutokana na hii issue ya wao kupata mtoto. Kwa hiyo amewapongeza. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo linaonyesha kwamba hata Wema, hata mheshimiwa naye pia ameona na ameamua kutoa pongezi. Lakini pia vile vile Mama Dangote na Diamond, yani mtu na mwanae, wote pia wamejitokeza kumpongeza Wema Sepetu. Kwa hiyo so Wema bwana amejifungua mtoto wa kiume na ni jambo la heri kweli kweli. Wema bwana amejifungua mtoto wa kiume mwenye afya, hana tatizo lolote, na ni kitu ambacho kiukweli kime make headline huko mitandaoni. Lakini pia vile vile jambo lingine ambalo tumeliona kuhusiana na sakata zima la Wema na Whozu kujifungua, tumeona page ya mtoto tayari imeshaandaliwa na inakimbia followers sio kawaida. Tokea jana mpaka leo hii ina takriban followers 60,000, na mtoto wa Wema tumemfahamu anaitwa Oli Oscar. Bwana, hilo ndo jina la mtoto wa Wema, anaitwa Oli